Mie tena, mie tena, Mungu wangu, nifanye nini? Niwe mgeni wa nani hapa kijijini mimi wa ndugu? Mie wavo, mie wavo, mie. Mama. Yo, mwanangu, kaingia ndani ujione mwenyewe ndugu yako hayupo.
Kijiji changu, kijiji cha Kitundu.
Nachoka watoto zangu.
Kitundu ni kijiji ambacho kinapatikana nje kidogo ya jiji la Uvira katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini. Kijiji ambacho kinaamini sana mambo ya ushirikina na uchawi bila kuheshimu taratibu zote za afya.
Kiba, usiniambie kama ni taarifa za msiba tena. Kaka, msiba tena. Mungu wangu. Sasa hii hali hapa itaisha mpaka lini? Mbona tunazidi kupoteza watoto kila kukicha? Kwa nini? Uchawi kaka. Uchawi kaka.
Bora kinga kuliko tiba, washasemaga wahenga. Mwepuka shari so mjinga, utapia mlo ni janga. Kila kukicha ni shida, huku vilio kule misiba. Usalama mdogo wa mlo kwenye jamii yetu umetanda. Watoto afya imezorota, kina mama mili imezofika. Uzazi hawajui kupanga, shujaa ni nani atuokoe?
Shukrani sana.
Yaani MATAYO, kijiji kiko kwenye hatari kubwa sana. Ndiyo. Yaani MATAYO, hapa kijijini kunajitukuza kwa uchawi kila kukicha, makaburini. Yaani MATAYO, uchawi wenye unatawala kwenye hiki kijiji. Cha ajabu sasa, watoto wenye tunazika ugonjwa ule ule.
Sasa Kabango, kwa nini mnaamini sana masuala ya uchawi hapa kijijini? Yaani hapa hata mtu akiumwa malaria bado mnaamini ni uchawi? Mimi nahisi kuna kitu ambacho hamjakielewa. Ila asante kwa mapokezi. Si tuende.
Nini nifanye? Ugonjwa huu umekuwa hatari kwenye kijiji chetu. Bila msaada wowote, tuandamwe na vita, usalama mdogo, pia na afya.
Tukomboe vijiji vyetu.
Pole sana ndugu kwa tatizo ambalo linakumba kijiji chako,
Nashukuru sana mganga.
na hongera kwa kuja kutuona. Kwa dalili unazoeleza, inaonekana kuwa tatizo hilo ni magonjwa ya utapiamlo ndilo linalosumbua kijiji chako.
Utapiamlo
Linakumba sana watoto wadogo wachanga hadi miaka 5, na mara kwa mara inatokana na tatizo fulani. Kwanza unakuta jamaa nyingi hazijihusishi na kupatia na aina za chakula kupatia watoto. Pili, katika jamii watu wengi hawawahusishi watoto kuwapatia chanjo pindi wanapozaliwa na jinsi wanavyokomaa.
na chanjo pia.
Na tatu, kuna kuta katika jamaa watu hawataki kupanga uzazi.
Uzazi.
Pindi unapozaa sana unahatarisha maisha ya wale watoto wadogo, na kwa maisha duni ambayo tunayo, pata chakula inakuwa vigumu. Ndiyo.
Sasa mganga, kwa hali hii nini hasa tunaweza tukafanya kwa sasa ili kuokoa hichi kijiji chetu? Maana hii hali imekuwa hatari sana.
Usijali kwa hilo, sisi tutajihusisha na hilo. Tutatumana watu watakuja kufanya udadisi na kuwahamasisha wanakijiji. Baadaye tutafanya ripoti Kwenye shirika linalohusika na afya OMS na kwa government yetu, na tutapata solution.
Wacha nikushukuru mganga.
Afya ni kitu muhimu kwa maendeleo ya jamii. Tunapowekeza kwenye afya, tunasaidia jamii kwa asilimia nyingi. Hii ndo hali ya kijiji chetu Kitundu. Familia nyingi zimeathirika, zahanati zipo mbali na vijiji vyetu. Tunapopata magonjwa ghafla, ni vigumu kupata huduma ya afya kwa wakati. Hatari kubwa ya wanakijiji wetu hawazingatii utaratibu wa afya, hasa chakula tunachokitumia, maji tunayokunywa.
Wababa na wamama oye! Wababa na wamama afya! Afya! Tunawashukuru ninyi wote sana kwa kufika hapa ili kupewa elimu kuhusu afya. Kama tulivyowaambia, utapiamlo ni ugonjwa ambao unasababishwa na malisho mabaya. Hayo yote ni vita tulivyopitia na njaa pia. Ndio maana tunawaomba kuzingatia sana zile nyota nne ambazo tumewafundisha ili kupambana na ugonjwa huu. Tumesema nyota ya kwanza ni chakula kinacholeta nguvu. Tumesema nyota ya pili na ya tatu ni chakula cha kujenga mwili ambacho kinatoka kwenye mifugo na mimea. Jamani, afya! Nyota ya mwisho ni chakula cha kukinga mwili. Jamani, afya!
Kwa wote. Ongera sana, umefanya jambo la kuigwa kijana wetu.
Asante sana mzee.
Hata sisi wazee tumejifunza mengi kupitia wewe. Sura ikichakaa inageuka kama mabati, macho inageuka rangi kijivujivu, inageuka kama paka, wanatuita wachawi. Fanya bidii zaidi, usiishie kwenye afya peke yake. Hapa kwetu inahitajika hospitali.
Acha pia na mimi niwashukuruni wazee wangu kwa sababu mmenipatia ushirikiano mkubwa katika hili swala. Peke yangu nisingeweza.
Umefanya kazi kubwa ya kuokoa wakaaji wa kijiji chenu.
Asante sana.
Afya ni bora, Bwana Matayo. Pamoja tutapiga vita ugonjwa huu wa utapiamlo ambao unasumbua sana watoto wa mama duniani na hasa katika nchi yetu na vijiji vyetu. Jiandae kesho ukaonane na uongozi wa shirika kuu la afya duniani, mupate kujadili nao kuhusu maendeleo ya afya na hasa uwepo wa hospitali katika kijiji chenu. Hongera sana bwana.
Wengi wetu tumepoteza ndugu zetu kwa ugonjwa utapiamlo, kwa kukosa elimu ya afya. Hakika vijiji vyetu vinaweza kuishi bila ugonjwa huu wa utapiamlo tukifuata taratibu za afya.